Majuma mawili yaliyopita, ujumbe uliowahusisha wafanyabiashara, wanataaluma na viongozi wa kisiasa ulibisha hodi Ikulu ya Nairobi kwa kikao na Rais Uhuru Kenyatta. Na ni hapo mikakati ya kisiasa ya muungano wa Jubilee ilipobainika. Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto Alhamisi ijayo watafunga safari ya siku tatu kuelekea Ukambani, huku wakiwa wamejihami na mkoba wa miradi ya maendeleo, lengo lao likiwa ni kuziteka nyoyo za wenyeji ili wawapigie kura mwaka ujao.
Kura zitakapopigwa tunajua ya kwamba sisi ni watu wa msimamo. Sisi hatuyumbiyumbi hivi. Tukiamua tumeamua. Kuna wengine wana rangi tofauti ndani na nje. Sisi unachokiona ni kile unachokiona.
Waliohudhuria kikao cha Ikulu wakitajwa kama wasaliti wenye lengo la kuinadi jamii ya Ukambani kisiasa.
Kupotosha wenzako ni vibaya, lakini kujipotosha mwenyewe ni vibaya zaidi. So amejipotosha.
Takwimu za tume ya uchaguzi nchini IEBC zinaonyesha eneo la Ukambani kuwa miongoni mwa maeneo yaliyo na ukwasi wa kura, na hivyo basi kivutio cha kisiasa kwa wanaojitosa ulingoni kwa kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao. Rais Kenyatta akikaza kamba kupiga jeki matokeo aliyopata kitaifa mwaka 2013 na kuruka kiunzi cha katiba kwa yeyote anayetaka kuwa Ikulu. Swala ibuka likiwa ni je, Kenyatta atatamba Ukambani mwaka ujao?
And that is the game that we expect the president to play, that the areas that he never got votes, he'd want to make some kind of moves to invade some of those territories. We saw what happened in the CORD region zone of the coast during the by-elections. He camped there and he wanted to make some, and he'll try. I'm not saying he's not going to get a number of votes. However, I don't think that those votes are going to reach 30%.
Mikakati ya Jubilee ni kuwatumia wanachama waasi wa chama cha Wiper wanaoongozwa na gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua kupenya Ukambani, kauli mbiu yao ikiwa ni kutilia shaka utendakazi wa kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka, ambaye pia ndiye jogoo wa siasa za eneo hilo. Je, mbinu hii itafaulu?
My thinking is that the Kamba vote is going to hold for CORD.
Mwaka 2013 Kenyatta na Ruto walimtumia kinara wa NARC Charity Ngilu kupenyeza Ukambani. Hata ingawa Ngilu alibwagwa na David Musila katika kinyang'anyiro cha useneta kaunti ya Kitui, aliteuliwa kwenye baraza la mawaziri. Hata hivyo, madai ya kushiriki kwenye kashfa za ufisadi yalimlazimu kung'atuka, hata ingawa alidai rais na naibu wake walimsaliti. Je, Mutua na kundi lake watafaulu aliposhindwa Ngilu?
If they're contesting, about, there'll be a good competition for the person who will want to take away the governor position from Mutua in Machakos. However, from the angle of the presidential vote, I don't think he's going to be able to sell Uhuru Kenyatta or the Uhuru Ruto ticket in Ukambani. I think that's going to be a very hard sell.
Kalonzo anashinikizwa na wafuasi wake ajitose ulingoni kibinafsi mwaka ujao iwapo atakosa nafasi ya kupeperusha bendera ya CORD. Hata hivyo, msimamo wake ni kusalia ngangari kwenye CORD, huku akitumai uteuzi wa mgombea urais utafanywa kwa njia huru na ya haki. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.